Selous TV, tupo pamoja.
Naamini kwamba mahusiano mlioyajenga mbali na michezo, lakini pia hata kitaaluma mnaweza kuendeleza hayo mahusiano. Naamini kuna walimu wengine mlikuwa mfahamiani hapa, lakini leo unaweza kumwambia bwana, naomba matilio haya, bwana kuna kitu hiki. Kwa hiyo mahusiano mlioyajenga yasiishie kwenye michezo tu, lakini pia yafike mpaka kwenye taaluma ambako ndio msingi wa kazi yetu ya ualimu.
Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Patrick Mrope, natokea Selous Sekondari. Tumekuja hapa kujumuika kama walimu wa ngazi zote bila kujali na upo katika shule gani, maana yake ni private pamoja na hizi za serikali. Hili ni bonanza ambalo linatukutanisha sisi walimu na kuweza kufahamiana. Pia inatoa fursa kwetu sisi walimu wale wenye vipaji kuweza kuonekana katika maeneo mbalimbali kama hivi tulivyokutana. Ombi letu ni kwamba viongozi wajitahidi kuandaa mechi nyingi kama hizi au mabonanza kama haya ambayo ukiachana na kuimarisha afya, lakini pia michezo kama hii ni ajira. Sisi tunawashukuru sana ambao wameandaa ili bonanza liwe bonanza bonanza bonanza, namaanisha mara kwa mara mara kwa mara, ili tuweze kukutana na kuweza kufahamiana sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hadia Mohamed Salum katika shule ya msingi Mtonya, wilaya ya Namtumbo. Binafsi tumepokea vizuri sana mashindano haya. Tunamshukuru sana Iputila Cup kwa kutuletea mashindano haya katika wilaya yetu ya Namtumbo. Hakika kwanza yametufaidisha sana, tumejenga afya zetu kwa muda wote wa mashindano, kwa sababu tulikuwa tukiendesha mashindano haya kikata kutafuta mshindi ambao mwisho wa siku leo amechuana katika fainali. Kwa hiyo tumejenga afya zetu, lakini pia imetusaidia sisi kama walimu kukutana, kufahamiana kutoka maeneo mbalimbali. Tunamshukuru sana, tunaomba kweli haya mashindano yaendelee kwa sababu yanatujenga sana.
Najua walimu wanapenda kucheza, wanakuwa wanatamani vifaa vya michezo. Gharama ya kujinunulia wenyewe wakati mwingine inakuwa ngumu. Kwa hiyo nikaona nianzishe mabonanza ili pia niweze kugawa vifaa vya michezo kwa walimu. Na ndio kama ambavyo umeona nimeweza kutoa jezi kwa timu zote netball na football, timu zote nne nimewapa jezi na mipira. Lakini pia najua kwamba wanapofanya mabonanza watu wanatoka sehemu mbalimbali. Mfano hapa kuna walimu ambao wanatoka ukanda wa Lusewa. Ni mbali sana, Lusewa ni mpakani na Tunduru huko. Lakini wako hapa wanacheza. Hii inaonyesha jinsi walimu wanavyopenda michezo, ila ile fursa wanakuwa waipati.
Kwa majina anaitwa Mwalimu Kajeri Pocha Langa. Ni mwalimu kutoka shule ya sekondari Rukimwa iliyoko kata ya Ligera, wilaya ya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma. Mimi kama mwalimu katika bonanza hili la michezo limeweza kutujumuisha pamoja na walimu wenzangu, limetuweka kuwa na physical fitness, lakini pia linaleta urafiki mkubwa sana. Maana yake kuna watu nilikuwa sifahamiane nao, lakini kuja katika bonanza hili nimejisikia vyema, tumefahamiana na watu wengi na hatimaye nimeweza kuwa mwenyeji kabisa katika wilaya hii.